Habari kubwa ambayo ipo hivi sasa ni Rais wa Marekani Donald Trump ameagiza jeshi la Marekani kupiga risasi na kushusha ndege yoyote ya kijeshi ya Venezuela itakayojaribu kuruka juu ya manowari au meli za kivita za Marekani zilizo karibu na maji ya Venezuela. Lakini kumbuka kitu kimoja muhimu, meli za Marekani ndizo zipo karibu na mipaka ya Venezuela, sio Venezuela kuwa karibu na Marekani. Hii imeleta maswali makubwa sana. Nani ndiye anaanzisha mzozo? Trump ambaye mara nyingi hujiita Great Peace Deal Maker, yaani ni mtu ambaye anatengeneza madili ya kutuliza amani, sasa anaonekana kutafuta visingizio vya kuanzisha mgogoro mkubwa. Wachambuzi wanasema hii inaweza kuwa mbinu ya kutafuta sababu ya kuivamia Venezuela na kuchukua utajiri wake mkubwa wa mafuta. Hali hii inazidi kuongezeka wasiwasi duniani kote, kwani inaweza kusababisha mgongano wa moja kwa moja kati ya Marekani na Venezuela na labda hata kuhusisha mataifa mengine yanayosaidia Venezuela kama Urusi na China. Swali kubwa ni je, hii ni hatua kubwa ya kuleta amani au mwanzo wa vita vipya vya mafuta? Nadhani sasa hivi Trump atakuwa anapitia wakati mgumu sana, kwa sababu kama yule ambaye alikuwa amemzuia asiweze kuuza mafuta duniani amepata wafuasi wakubwa na mataifa makubwa yameweza kumuunga mkono ili mafuta yake aweze kuyanunua, basi hivi sasa anapitia changamoto kubwa, kwa sababu anatamani kuweza kurejesha kile ambacho kilikuwa kimepotea kwake. Ushawishi wake unaonekana umeshuka ulimwenguni kwa kiwango kikubwa sana, jambo ambalo yeye mwenyewe nahisi anatafuta tobo la kwenda kupitia, na ndiyo maana anaenda kuchochea mgogoro na Venezuela ili aweze kugongana naye, basi mgogoro uweze kuibuka na yeye apate sababu ya sehemu ya kupapiga. Nadhani lakini itakuwa ni anguko kubwa, kwa sababu inaweza kumpelekea hata yeye mwenyewe kuanza kupokea mashambulizi katika taifa lake. Siku zote Marekani amekuwa akishiriki vita kwenye ardhi ambayo siyo ya kwake, lakini ikitokea hili basi itakuwa amekaribisha vita nyumbani kwake yeye mwenyewe. Sasa hatujui kama itakuwa ni vitisho ama itakuwa ni ukaribu ambao anajaribu kuutengeneza ili kuweza kumwogopesha Venezuela awe chini na yeye aweze kufanya kile ambacho anakihitaji.